Ladies and gentlemen, mlengwa sio muda mrefu nafikiri ataingia.
Alichokiunganisha yeye mwanadamu kamwe hawezi kukitenganisha.
Rafiki yangu anavishwa pete na bwana mkubwa hapa. I can't wait.
Hafai kuwa mke wala hafai kuwa hata rafiki wa karibu.
Heshimu, nisikilize, naomba uje hapa.
Nakutakia maisha mema.
Tuendelee.
Stop.
Albert.
Yaani baby, sijui kuona kidansi hivyo ujue.
Hello, nimecheza.
Ulikuwa ukipiga
Hatari.
Kwa hiyo tunaelekea wapi jamani?
Mbezi Beach.
Unamaanisha kwa Burushi?
Yeah, hakuna option nyingine jamani, usiku tunaenda wapi? Zaidi ya kwa Burushi.
Basi tafadhalini.
Ah, tusubiri bwana, mambo gani? Mbona kama unatukimbia bosi? Anza kunifungulia mlango huko anakuja mheshimiwa. Leo mimi ni mheshimiwa.
Bwana, hebu twendeni. Pitia huko.
Nisubiri hapo hapo bodyguard.
What's wrong, baby?
Nimemgonga mtu Kenzo.
Pole. Ilikuwaje?
Acha tu.
Baby, don't worry, sawa. Atakuwa sawa. No, trust me, baby, atakuwa sawa.
Dokta, vipi hali ya mgonjwa?
Ni mapema mno kusema chochote, lakini yuko stable. Endelea kwa
Don't be like that. Please. I know how you feel.
No, Kenzo, you don't.
Baby, I do. Kawaida. Alafu isitoshe ajali haina kinga, baby. Hebu mwamini Mungu basi. It's going to be okay. Sawa. And I think tutafute sehemu nzuri ili uweze kupata chakula.
No. Kiukweli sijisikii kabisa.
No, baby, you have to eat something. Sasa hebu ona utakaa hivi hauna nguvu mpaka saa ngapi? Alafu unamhudumia mgonjwa wewe. You have to be strong.
Si mtakuwa wagonjwa wawili sasa. Hmm? Please, let's find something to do. Please, baby. And you look nice today. Please. Usiwe hivyo. He's going to be fine.
No, no, no. Acha nianze kuvaa majukumu yangu sasa. Acha nimfuate mwenyewe.
Utaweza?
Ah, nashindwaje sasa? Nimemfuata kule nashindwa hapa.
Sawa.
Bosi. Upo? Baby. Bwana, karibu ndani. Ndani at least uchukue baraka mbili tatu hapo.
Bwana, asante sana, tutakuja siku nyingine.
Asante.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Manake shughuli yenyewe imekuwa ghafla ghafla tu, baraka zimekuja hivi. Tulikuwa tumejipanga labda tungeenda somewhere, unajua tukapate mbili tatu, tubadilishane mawazo. Unajua ndugu yangu.
Joyce, leo sinimetia sana aibu.
Hapana. Nafikiria kila mtu ameelewa situation iliyokuwepo.
We,
Ndio.
Mi nadhani ndo wa kwanza hichi kitu kilichotokea.
Kwani vipi? Maisha ndivyo yalivyo, bila kukutana na hivi vitu, neno maisha bado litalitimia. Sio, unanielewa? Shusha pressure, relax. Si unaona watu walivyokuwa comfortable. Kwani kuna mtu ambaye ameondoka kibei? Sasa.
Eti kweli kama ingekuwa na mimi wangetoka.
Ndio. Sasa je? Ila unajua nikwambie kitu. Nimeamini kwamba usipokata tamaa kila kitu kinawezekana.
Kweli.
Wewe kaka kakupigania wewe. Yaani unajua nilikuwa natetemeka mimi, nipo huko natetemeka. Nasema kinaenda kutokea nini?
Yaani
Lakini imepita salama.
Ana ujasiri
sana.
Haya bwana.
Haya. Mimi nikuache upumzike. Tena usianze kuyakumbusha. Akija hapa sahau yote. Usije kuanza kumwambia sijui kimetokea nini, sijui usiyakumbushe. Sawa.
Sawa, lakini hapa najua unachokiwahi.
Na nini sasa?
Kwenye gari.
Alafu unajua na matatizo hayo.
Sasa kinachokukimbiza ni nini?
Sasa mimi sinaenda nyumbani kupumzika, huoni tinga tinga lote lilotokea hapa. Nisitoke.
Si nenda sehemu.
Bwana, sitaki kukutana naye leo, niende naye wapi?
Nikushukuru sana. Na nipenda kukuambia kitu rafiki yangu. Kwenye urafiki huko tushatoka sasa. Sasa hivi tumeingia kwenye undugu kabisa.
Naomba nikukaribishe kwenye familia yangu sasa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Unajua ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Kiukweli pale kwenye shughuli kuja kwa ajili yangu. Ulikuja kwa ajili ya Deo, lakini hukutaka kuniacha, umejitolea, umenisapoti mpaka mwisho wa shughuli, umeleta mpaka nyumbani. Bwana, wewe ni mtu wa tofauti sana boss.
Aya, kawaida, kawaida sana.
Okay, nisikucheleweshe sana maana sasa ni usiku.
Aya, lakini
Ila yeah.
sisi pia tunashukuru na msijali kwa sababu kwa kuwa tumekuwa mashuhuda wa baraka zenyewe, naombeni tupumzike salama.
Okay. Nashukuru sana rafiki yangu.
Asante sana.
Na dua zako ziwe za heri.
Asante sana bro.
Okay boss.
Usiku mwema.
Nakushukuru sana.
Okay.
Take care.
Haina shida.
Usiku unajua barabarani huko kuna mambo mengi.
Yeah.
Sawa. Take care sana boss. Okay.
Sisi tukuache.
Dada. Haya, nashukuru sana. Sikutegemea kwa support ambayo mmenipa leo.
Usijali.
Maanake bila nyinyi tena mambo yangeweza kwenda tofauti. Japokuwa imetokea tokea mambo pale, lakini nawashukuru sana sana sana. Sina cha kuwalipa ila nawaombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Sawa?
Ndio.
Okay, nisiwacheleweshe.
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Yote yasahau, weka furaha yako sasa hivi, sawa?
Sasa.
Na usijali, binadamu ndo kusaidiana.
Nashukuru sana.
Haya, usiku mwema.
Okay. Bye.
Haya.
Ufike salama.
Nashukuru.
Kuweni makini sana barabarani. Vyombo vya moto hivi. Fundi. Shukrani.
Baby. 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 Pole. Baby, naona muda umeenda. Kwa nini tusiende tukapumzike? Ili tupate nguvu ya kuamka kesho. Naona umechoka sana. Please. Okay, tuondoke.
Kenzo,
What?
najiona mwenye bahati sana kuwa na mwanaume kama wewe. Uko tofauti sana.
Thank you. Thank you, baby. Nafikiri ni kwa sababu nawe pia uko tofauti. Nakupenda sana. I love you.
I'm sorry leo sikuweza kuja uliponiita.
No, baby, it's okay. Acha basi. Ulichokifanya leo kina maana kubwa sana, sana. Tunaongelea uhai wa mtu hapa. Serious. Umenigusa sana kwa kitendo ulichokifanya. And kuhusu party, there will be next time. Sawa, tutafanya tu, vipo.
Nakupenda sana Kenzo.
I love you more, baby. Let's go. Tukapumzike.
Mmefuata nini hapa?
Samahani. Tumemkuta Petiti.
Simfahamu.
Okay.
Unaweza kuwa kweli unifahamu, lakini mimi ni mtoto wa mzee Costa Karisti.
Ndio nani?
Ndo mwenye nyumba hii na ndo baba yangu kabisa mzazi. Baada ya kupata matatizo aliondoka na kuna kijana alimwacha huko, ndiye anaitwa Petiti.
Ninachofahamu mimi hii nyumba ya mume wangu. Kwa unachoniambia hivyo mimi nashangaa tu, sikuelewi.
Okay. Ina maana baba yangu alikuwa
Kwani wewe ni mtoto wa Bakari Bomba?
Bakari Bomba. Oh, by the way, huyo sio baba yangu mzazi, ila ni baba yangu mdogo. Toka nitoke na baba yangu. Vipi, nimemkuta?
Hayupo, ametoka. Karibuni.
Haya, asante. Mwenyezi fahamu, ndio siku ya kwanza leo nakutana naye, kwa hiyo tumzoee tu. Sawa.
Najihisi mwenye bahati sana kuwa na mwanamke kama wewe.
Kwa nini?
Hivi unajua una moyo wa ajabu sana. Unajua kama angekuwa mtu mwingine amemgonga yule jamaa na ameumia vile, angekimbia moja kwa moja. Una roho nzuri sana. I'm proud of you.
Kenzo, hili jambo lina maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Nitafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu na kumwomba Mungu kwa sala zote ili huyu mtu nilomgonga apone.
Yeah.
Wazazi wangu walikufa kwa ajali ya gari, lakini
Hey.
kilichoua ni sababu aliyowagonga alikimbia, hivyo walikosa huduma kwa wakati.
Oh. Sorry. Sorry. Usimkufuru Mungu. Sawa. Just let it be, mwachie Mungu. Okay?
Vipi?
Kuna mtu kanipiga? Hebu subiri hapa. Lulu, nini?
Usinishike. Nishakwambia we bwege. Hizo mitikasi unaniletea kumshikashika ule demu hadharani mimi sipendi. Hujawahi kunishika vile hata siku moja. Niache!
Watakuharibu dili.
Naliharibike bwana. Mimi siwezi kuletea fala design ile afu nikae nikuangalie tu kwa sababu gani? Dili dili kwa sababu ana pesa yule demu, si ndio?
Lulu, mbona sikuelewi?
Kama dili liko design hiyo mimi siwezi. Let me tell you the truth, siwezi.
Nisikilize basi. Si, samahani nimekosa. Simshiki tena vile, samahani. Mimi lakini lengo langu mimi ilikuwa nilikuwa na please tu. And you know it's a deal, baby, please.
Sinaambia kumplease ndio dini.
Please, calm down. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Calm down. Calm down.
Vipi?
Na watoto ku. Watoto wamenipiga.
Watoto wanafanya nini mpaka saa hizi?
Wanacheza, si unajua watoto wa mtaani. Let's go, baby.
Mke wangu, siamini kama leo tumekuwa wote. Hivi ni mke wangu kabisa na niko
Chuma. Naona umeamua kupiga nyuma geuka.
Hatari.
Eh?
Sure.
Marhaba, ugeni vipi?
Baraka hizi baba.
Eh?
Japokuwa imekuwa ghafla ghafla nini tumefunga ndoa. Tukasema sasa tuje tukufanyie surprise baba.
Wacha wewe.
Ndio ugeni wenyewe hatari.
Shikamoo.
Marhaba. Karin.
Bado jina langu nakupa tabu, ni Karin.
Oh, Karin.
Ah ah. Karin.
Karin.
Kumbe mnafahamiana baba.
Ah, inaelekea nyuma ya ndoa yenu kuna mambo mengi sana. Eh? Mpaka mnafika hapa. Ila mimi niwache kwanza niende nikakoge, alafu nije tukae chini tuzungumze vizuri hatua kwa kituo.
Taratibu. Bila longo longo. Hamna noma.
Niache basi dakika moja.
Sasa. Poa poa. Kare. Mdogo anapenda sana utani. Lakini mdogo mwingine bado akitokea umemkorofisha. Akiamua kuwasha moto huyu ni hatari. Wanaweza pakabadilika hapa rafiki yako ukajua watu wameingia hata 10, kumbe mtu huyu mmoja tu. Mmefahamiana wapi? Baba mdogo wakati kuita Karimu sijui.
Mbona umetelekeza wageni?
Wewe na wao nani mgeni? Nasema kwamba nimesusa ile nyumba na sio wageni.
Sijakusikia vizuri ama nini? Ndivyo wanavyosema.
Hujanisikia kitu gani? Wenye nyumba wamekuja kwenye nyumba ya baba yao. Kwa hiyo bwana mkubwa, utafute pa kwenda. Na mimi ningejua mambo yenyewe magumashi kama haya, wala nisingeamini.
Hivyo ndivyo wanavyosema.
Ndio wanavyosema.
Ngoja.
We Bako, Bako.
Hebu niache.